Ama kweli kuna watu wana bahati na mikosi duniani. Mfahamu Frane Selak, mwalimu ambaye aliponea vifo mara 7 na cha kushangaza baadaye anashinda bahati nasibu ya pesa takriban dola za Kimarekani milioni 1. Kama ulishawahi kukumbwa na ajali ya kifo na baadaye kunusurika na kuwa hai mara moja au hata mara mbili, fikiria kisa cha mzee huyu kunusurika kifo mara 7 akiwa kwenye ndege, gari moshi, kulipuka kwa gari na mengine mengi. Yote haya nimekuandalia wewe mtazamaji wangu mpendwa. Na kabla sijasahau nakusihi subscribe kwenye chaneli hii, na kama bado hujafanya hivyo tafadhali na kuomba fanya hivyo. Na mimi naitwa Kamanda Nicholas Mwita. Aya, twende pamoja. Katika nchi nzuri ya Croatia mwaka 1929 anazaliwa Frane Selak ambaye anaishi na baadaye kuwa mwalimu wa muziki. Matukio ya bahati mbaya kutokana na ajali anazozipata na matukio ya bahati nzuri kutokana na kunusurika kifo katika ajali hizo yanaanzia mwaka wa 1962. Januari mwaka 1962, Frane Selak alikuwa akisafiri kwa njia ya gari moshi katika majira ya mvua, ambapo ghafla gari moshi inateleza kutoka kwenye reli na kuzama kwenye mto. Ajali hii iliondoa uhai wa watu 17, lakini Frane Selak yeye aliogelea hadi nchi kavu ambapo alisaidiwa. Ajali hii ilimwacha na kuvunjika mkono tu. Wengi wetu tunatamani kusafiri kupitia njia za anga, haswa kwa kutumia ndege. Mwaka uliofuata, Frane Selak kwa mara ya kwanza aliamua kusafiri kwa kutumia ndege kwa sababu alipokea taarifa ya kuwa mama yake alikuwa mgonjwa sana na hivyo ilimpasa awepo hospitalini kwa wakati. Safari kutoka Zagreb alipokuwa akiishi hadi Rijeka ilikuwa ya kawaida kabisa hadi pale ndege ilipokaribia kutua. Ghafla mlango wa ndege unavunjika na Frane Selak anavutwa na upepo mkali kutoka kwenye ndege na kuanza kuanguka kwa kasi kutoka mawinguni. Huku nyuma ndege hatimaye inaanguka na abiria wote 17 pamoja na rubani na msaidizi wake wanapoteza maisha pale pale. Kwa mara nyingine tena, Frane Selak anaponea kifo kwani aliangukia nyasi kavu, nyasi ambazo zilikuwa ni malisho ya ng'ombe. Miaka miwili inapita, mwaka wa 1966 Frane Selak anabiri gari ambalo linapata ajali na kuangukia mtoni. Na kama kawaida, Frane Selak anaogelea hadi nchi kavu huku akiachwa na majeraha madogo tu. Baada ya miaka minne kupita, Frane Selak anaamua kutumia gari lake binafsi kuendesha ndani ya mji, ambapo kwa mara nyingine gari lake linashika moto na kulipuka muda mchache tu baada ya kutoka ndani humo. Mwaka huo huo wa 1971, Frane Selak anagongwa na basi katika mji wake wa Zagreb na kupoteza maisha papo hapo. Amna na kutania, pia kwa wakati huu ananusurika kifo kwa mara nyingine. Miaka mingine inapita bila matukio yoyote ya ajali hadi pale mwaka 1973 ambapo akiwa kwenye kituo cha mafuta ya gari, bomba la mafuta linavuja na kuwasha gari yake ambayo alikuwemo ndani, na pia wakati huu anafanikiwa kunusurika. Lakini kwa wakati huu anachomeka nywele zake, kwa hivyo anabaki na upaa. Miaka 20 inapita bila kuhusika kwenye ajali yoyote. Mwaka 2003 anaamua kuendesha gari lake kwenye njia za milimani, ambapo tena anapata ajali huku akijaribu kumkwepa dereva. Gari lake linaangukia kwenye bonde la ufa, na wakati huu mtu yoyote angefikiri kuwa Frane Selak amefia bondeni hapo, Lakini wapi, kwani alijishikilia kwenye mti hadi pale alipookolewa. Wakati mmoja aliripotiwa kuwa Frane Selak aliweza kushinda bahati nasibu ya kiasi cha pesa cha dola za Kimarekani milioni 1. Naam, mtazamaji wangu, hicho ndicho kisa cha binadamu aliyekuwa na bahati nzuri na bahati mbaya kwa wakati mmoja. Kabla sijafunga kipindi hichi, nikutakie wakati mwema na nikukumbushe tu usisahau kulike video hii na kusubscribe katika chaneli hii, utakuwa umenisaidia sana. Nimeandika na kusimulia makala haya. Mimi naitwa Kamanda Nicholas Mwita. Hadi wakati mwingine, bye bye.